Ya mkoa yuko profesa ndani. Hebu nipigieni makofi pia. Sasa kama mimi naweza nikamwelekeza profesa, mimi si ni profesa zaidi? Muhongo oye! Profesa oye! Lakini kama mkoa pia tunampongeza sana Muhongo, ndio mbunge wa jimbo ambaye anatumia muda mwingi kuwahamasisha watu kuleta shughuli za maendeleo kwenye kata zao. Shule nyingi ambazo zinajengwa sasa hizi unaosikia zinajengwa, ukiacha zile zilizokuwa na fedha nyingi za Mama Samia, hizi za kawaida Muhongo anawahamasisha wananchi, wanaweka nguvu pamoja, tunajenga shule.
Ni katika ukweli ni kwamba kama kuna jimbo linashindana na Musoma Vijijini nchini hapa, sidhani lipo. Ukweli ndio huu. Lakini hiyo sio kazi yangu peke yangu wala kazi ya serikali. Kwanza peleka salamu zetu kwa Mheshimiwa Rais kwamba kila mgao ukitokea wa aina yoyote Musoma Vijijini tumo. Anatupenda. Mheshimiwa Rais oye! CCM oye! Hata ili la barabara wewe nenda uongezee tu, lakini najua wanatafuta mkandarasi, ndio taratibu zinafanyika, lakini na wewe tusukumie kidogo. Barabara oye! Sasa Musoma Vijijini kwa nini tunakuwa wa kwanza? Na nataka niongee na nyie mnikubalie kusudi mgeni akitoka tuendelee na ya kwetu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tuna kata 21. Musoma Vijijini tumeshavuka ile ya kusema sekondari moja kata moja, tumeshamaliza. Tuna jumla ya sekondari 28, 26 ni za kata, 2 ni za binafsi. Kinachoendelea sasa hivi kutokana na mabadiliko ya elimu kwamba watoto wanaishia darasa la 6. Sijaenda bungeni na nilioongea nao kwenye kata zao, ninataka kila kata iwe na angalau sekondari 2 mpaka 3. Ndio tunakoenda huko. Musoma Vijijini tuna vijiji 68. Tuna shule za msingi 220. 216 za serikali, 4 za binafsi. Tunakoenda kwa maono yetu, unajua Musoma Vijijini wengine ukiwaeleza mambo ya kitaalamu sana, mwingine anaweza akabadili akasema profesa ametukana watu. Hapana, eti huwa anawatukana huko, huwa anawatukana. Sasa ni kwamba tunakoenda kila kijiji kitakuwa na shule za msingi 2 mpaka 3, ndio tunakoenda huko. Halafu sekondari zote ambazo zilijengwa, kwanza tumpe pongezi sana Mheshimiwa Lowassa marehemu, hongera sana kwa kutufanyia kazi kubwa. Mwaka 2005 na 6 tulianzisha zile sekondari za kata. Mheshimiwa, zote zilikuwa hazina maabara. Musoma Vijijini tunachokifanya sasa hivi ni kujenga maabara 3 kwa kila sekondari. CCM oye! Maabara oye! Mimi ni mtu wa science, kwa hiyo naweka mkazo kwenye science. Nataka wakina Muhongo wengi, ndio maana najenga maabara. Na mtu hawezi kunikatisha tamaa. Huwa nakata tamaa mimi? Wananifahamu hawa, hakuna kukatishwa tamaa hapo. Lazima maabara zijengwe. Mheshimiwa, upande wa afya tuna hospitali ya wilaya uliyoipita pale juu, tuna vituo vya afya 6, tuna zahanati zinazofanya kazi 32, tunajenga zingine 12. Hawa watu wanajitolea. Zahanati oye! Tutaendelea na ujenzi. Unawasikia? Sasa tukija upande wa kilimo, tulimwomba Mheshimiwa Rais afufue lile shamba la umwagiliaji la 74 la Mwalimu la Bugwema. Wameshafanya mara 2 na wiki ijayo nitakuwa bungeni. Tunataka wajenge miundombinu, tuanze kilimo cha umwagiliaji. Kilimo oye!
Uvuvi, samaki wameisha ziwa Victoria. Hawa ndugu zangu ninawahimiza sana waende kwenye uvuvi wa vizimba. Na mgao aliofanya Rais pale Mwanza tulipata boti 5 na vizimba 16. Uvuvi wa kisasa oe! Na ninavyoenda kule nataka kwenda kumshawishi waziri wa uvuvi aite raundi nyingine ya maombi. Mtapeleka maombi ampeleki? Kipaumbele kingine cha kwetu, kipaumbele cha kwanza ni elimu, afya, kilimo, ufugaji, uvuvi, tabia nchi na mazingira. Hawa ndugu zangu tumeathirika sana. Tuna mradi kabambe wa kupanda miti unaendelea, na mpaka sasa hivi huko mashuleni mnapanda miti hampandi? Na mimi mwenyewe naisimamia, nasimamia kweli kweli, nafuatilia mpaka wanachukua miti. Kingine ni michezo na utamaduni ambacho kiko kwenye kipaumbele. Kwa hiyo niseme tu, Mheshimiwa mgeni rasmi, sisi tunatekeleza ilani na ni namba 1 Tanzania, na mambo yetu tunayafanya kitaalamu kweli kweli. Jimbo ambalo lina tovuti inayosomeka duniani kote ni jimbo moja tu la Musoma Vijijini. Jimbo watu ambao kila mwaka wa fedha watu hawana tovuti. Alafu anayesimamia hiyo tovuti alikuwa ni mwanafunzi wangu wa chuo kikuu, ni dokta. Kweli hiyo tovuti ni ya mchezo hiyo? CCM oye! Maendeleo oye! Kwa hiyo mheshimiwa, ndugu zangu, nawaomba mgeni wetu mtamsikiliza kwa makini, na mimi nitaenda bungeni, nikirudi tuendelee na miradi yetu ya maendeleo. CCM oye! Na uchaguzi unaokuja tutafanya vizuri. Msitetereke kabisa, msiyumbe, msiyumbe, kwa sababu tunafahamiana. Hata wanaotaka sijui serikali za nini na nini, tunafahamiana. Tunafahamiana, hatufahamiani? Mtayumba hamyumbi? Asante sana.
Ya treni ya umeme ni Musoma Vijijini. Kwenye miradi yote mnafanya kazi kubwa sana. Ni kweli mbunge anafanya kazi kubwa na tumpe pongezi nyingi sana. Ni mbunge anayechukua muda wake mrefu kukaa jimboni na kusimamia maendeleo. Ni mbunge ambaye sio msemaji sana na muulizaji sana wa maswali bungeni, lakini kwa sababu ni profesa na kwa sababu aliwahi kuwa waziri, anajua ofisi za kwenda na namna ya kwenda kuomba fedha ili azipate. Wakati mwingine hupati fedha kwa kupiga kelele, unapata fedha kwa kutumia maarifa, na maarifa hayo anayo, na mimi namfahamu. Nichukue nafasi hii vile vile kuwapongeza. Mbunge peke yake hawezi kazi. Mbunge anafanya kazi na madiwani, na madiwani mnafanya kazi nzuri sana, na mwenyekiti wa halmashauri nakupongeza kwa kazi nzuri unayofanya na madiwani wenzako. Na mimi nataka niwasihi, mkitaka jimbo lenu liendelee sana, la kwanza shikamaneni, muwe kitu kimoja. Sijui mnanielewa? Umoja ni nini? Na utengano? Shikamaneni, muwe na nguvu moja. Mtu mmoja peke yake au kikundi kimoja hakiwezi kufanikiwa. Lazima mshikamane na